Zangu nhowike palemie, mmenifurahisha sana. Nilikuja siku moja hapa kwenye mkutano hamkuwa hivi wingi, lakini leo inaonekana mna imani na Mwantona kweli. Na mimi nikasema lazima nikawaone watu wa Kiobo. Nimetoka Dodoma jana, nimefika usiku, asubuhi nimeanza safari nije niwasalimie watu wa Kiobo chini, niwasalimie watu wa Kiobo juu, wakaniambia mnajenga sekondari, si ndio? Hamujengi kwa nini?
Wanaojenga huko kule sio sisi.
Kwa nini ngoja niwaulize kitu kimoja. Si mnajenga sekondari Kiobo chini kwa kushirikiana na Kiobo juu
Sisi tunajenga Ikuti.
ya Ikuti?
Sekondari Kiobo inajengwa lakini kwa kushinikizwa, sio kwa mapatano.
Sasa naomba niseme Mheshimiwa Diwani, kamati ya siasa ya kata, kwa pamoja mshirikiane mupate eneo moja la kujenga sekondari, kwa sababu eneo la sekondari ni ya kwetu sisi wananchi wa Kiobo chini na Kiobo juu, si ndio? Shirikianeni kwa pamoja. Mimi hapa nimekuja nilikuwa nataka niwaletee simenti mifuko 100, lakini sasa mnaona kama mna mgogoro, si ndio? Sasa kaeni kwa pamoja. Mheshimiwa Diwani, kaa na watu wako wa Kiobo chini, kaa na watu wako wa Kiobo juu kwa pamoja, mshirikiane kwa pamoja, mhakikishe maendeleo yanapatikana kwa umoja.
Msaada kwako mheshimiwa, tunaomba msaada kwako.
Hilo nimelichukua. Mnanielewa? Nimelichukua, lakini nyinyi ndio wa kusolve matatizo yenu. Lazima matatizo, kutatua matatizo lazima yaanzie huko kwenu. Lazima mwanzie na diwani, mwandike kwenye vikao vyenu, mpeleke wilayani, mimi nitafuatilia nyinyi hapo tayari mmeshaanza. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo anzeni kwa pamoja, shirikianeni kwa pamoja. Mnanielewa? Kama mnayo nguvu pia. Kama pia mnayo nguvu pia. Nguvu mnayo? Mnasikia? Kama mnayo nguvu, tafuteni nyinyi eneo lenu, jengeni sekondari.
Halo, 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 tusikilizane Kiobo. Kiobo, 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 tusikilizane Kiobo.
Mimi kama Mwantona, mnanielewa? Mimi kama Mwantona, Kiobo juu nitawachangia 100 na Kiobo chini nitawachangia mifuko 100.
Kiobo, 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 Kiobo. Asanteni Kiobo, tafadhali tuwe wastaarabu Kiobo. Mwantona ni wetu, naomba tumsikilize jamani. Mwantona ni wetu, naomba tusikilizane Kiobo tafadhali.
Lakini sikilizeni, eneo la kujenga sekondari naambia hamuna. Liko wapi? Jamani, njoo niwaambie, sekondari uweze kujenga mtoni. Hilo lazima niwaambie ukweli. Sekondari uweze kujenga mtoni. Sheria za mazingira wanakuambia lazima uache mita 30, mita 60 upande wa pili na mita 60 upande wa pili. Nyinyi hamna eneo. Mkitafuta eneo, mimi nitawachangia mifuko ninawaambia. Mmenielewa eh? Haya, asanteni sana. Kyala Mature. Haya.
Yule mzee yuko wapi? Ongea. Mwite. Jamani, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa baba yetu. Jamani, yule mzee yuko wapi? Kuna kitu kidogo ushike mkononi unapoondoka. Asante kwa kutusikiliza.
Ah, mna shida.
Leta huyo mzee.
Tusogee nyuma kidogo basi, tuache nafasi. Kiobo, tusogee nyuma kidogo. Tusogee nyuma kidogo Kiobo, tuache nafasi.
Tunawashukuru viongozi kwa kuja kwenu, mbunge, diwani pamoja na msafara wako. Kuma unauona hapa ni Kiobo chini hapa.
Kiobo, tulieni Kiobo.
Kilio chetu ndio sekondari ulio tunalia pakubwa mno.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sisi uwezo wa kujenga sekondari tunao, hatukatai sekondari. Tunao mkubwa sana. Na tuna watoto wengine wako nje wanasema wazee, mkituletea pazuri pa kujenga tutajenga. Kule ni mlimani.
Sawa kabisa.
Shule hatuwezi wakina mama wanatoka na mawe hapa na mchanga mpaka pale. Hapana mzee. Vyoo wanafunzi sijui maji atokana nayo kwenda pale. Ndio maana sisi tunakataa, hatukatai kujenga shule. Shule tunapenda sana. Na kijiji hiki mikutano hakikutaniki, haifanyiki. Eti diwani alifunga kwamba msiwe na mkutano hapa. Ndio. Mimi niliomba mimi nikwambie wewe mbunge na wasemea hawa.
Jamani, mpeni mzee aongee.
Jamani, nafikiri tumeelewana. Sisi, mimi kama mbunge wenu mlinichagua niwatumikie, si ndio? Na nyinyi mna kiu ya maendeleo. Sijawahi kuona watu kama nyinyi, maeneo mengi nimepita. Mna kiu ya maendeleo na mnasema mnataka kujenga shule. Mimi hamna mtu anamkataza kujenga shule mtu. Mnanielewa? Jengeni shule ya kwenu. Na mimi kama Mwantona mbunge wenu nitawaunga mkono. Na nimwelekeze diwani na utawala wa kata hii ya Ikuti. Kama mtapata uwanja hata kesho, nendeni kwa Zakayo mkachukua mifuko 100 pale mwanze kujenga. Tafuteni eneo, nendeni halmashauri mkaangalie kama panafaa kujenga shule, bebeni mawe, bebeni mchanga, kachukueni kwa Zakayo pale, nenda kulipia mifuko 100 leo nikitoka hapa, kachukueni simenti muweze kujenga shule. Umenielewa? Kama kuna shida mtanipigia simu. Umenielewa? Simu ya katibu wangu huyu hapa. Hebu tajia namba yako ya simu.
Nataja namba. Namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano 0759 0759 32 0404.
Nyie tulieni, tulieni. Msikilize hiyo namba.
Narudia 0759 32 0404. Tayari? Tayari eh?
Nafikiri tumeshaelewana jamani, si ndio?
Yeah.
Anzeni kujenga shule, sitaunga mkono. Hakuna mtu atakayekataza.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,